Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YK Media Production, nikukaribishe sana uweze kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa somo letu la siku hii ya leo. Okay? Leo nitakwenda kukuelekeza njia moja ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuhakikisha unafanya vizuri katika beat making. Okay, niko na FL Studio namba 25 hii hapa. Okay, unaweza ukaipata pia, unaweza ukanicheki nikaweza kukupatia ukaweza kuitumia kufanya kazi zako nyingine. Okay, hii ni FL Studio namba 25. Sasa bila kupoteza muda tutakwenda kuangalia vitu vya msingi ambavyo natamani uvione. Okay, kama unavyoona hapa nimefunga kila kitu ili niweze kuonyesha vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Okay, ndani ya FL Studio kuna hivi vitu hapa ambapo vinaonekana hapa juu hapa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifahamu ni sehemu za muhimu. Kuna hii sehemu hapa inaitwa channel rack ambayo kwa kawaida huwa inaonekana muonekano wake upo hivi, ambako hapa kwenye channel rack hapa kuna vitu kama kiki hizi wanakuwa wamekuwekea wenyewe kwenye FL Studio. Kuna hizi drums hizi wanakuwa wamekuwekea wenyewe. Sasa nadhani tunaelewana vizuri. Ngoja nifanye kitu kimoja hapa, nifungue sauti hapa ili tuweze tusikilizane vizuri. Okay, yeah, nafikiri hapo unaisikia vizuri. Okay, yeah. Hapa kwenye channel rack ndiyo sehemu ambako umewekewa vitu hivi ambavyo unaweza ukavitumia kufanya mziki wako, lakini si leo sitengenezi beat, nataka nikuelekeze tu wewe mwanafunzi ambaye unajifunza na unatamani kujua kitu gani ambacho kinakupasa uweze kukifanya katika FL Studio. Okay, basi katika hii channel rack unaweza kuitumia kuanza kutengeneza beat, na hizi ni drums, wamekuwekea drums zako hapa zipo. Kwa hiyo unaweza ukachange vitu. Sasa wakati wa kuchange vitu ndio unakuja kuchagua either insert ama replace. Kwa replace maana yake unatoa hiki kilichopo hapa unaweka cha kwako. Nitakuja hapa kwenye replace, then nitakuja kwenye, nitachagua sauti ambayo naitaka kama unavyoweza kuona hapa. Sauti zipo nyingi. Sasa unaweza ukawa pia baadhi ya sauti huna, unaweza ukanicheki pia ili kupata masauti mengi ambayo yatakusaidia. Okay, basi umeshakuja hapa unataka kuchagua zile sauti zako ambazo unazitaka kuzitumia. Basi utakuja mfano kama hapa nina sauti na expand hapa, nitakuja kuifungua. Yeah, itafunguka kama hivi unavyoiona. Aidha huna hii, basi utafungua sauti nyingine ambazo uko nazo. Huu ni mfano tu. So baada ya kufungua hii expand huwa inakaa hapa kwenye channel rack yako hapa, unaiona hapa inakaa hapa. Hii maanake tayari nimeshabadilisha sauti, imekaa hapa kwenye expand, maanake unaweza ukaanza kucheza hii sauti yako. Okay, mimi huwa na mpangilio wangu, napangaga hivi vitu. Ngoja nikuonyeshe jinsi ya kupanga. Nitakitoa hiki, tayari sauti imesha replacewa hapa. Kitu cha pili cha msingi cha kufahamu ni hiki hapa, hiki ni mixer. Hii mixer inafanyaje kazi? Hii mixer inakusaidia kile kitu unachokipiga kikae katika channel husika. Mfano kama hapa, umeona namba 1, nikichange namba 2 maana yake hiki kitu nitakachokipiga kitasoma kwenye mixer sehemu namba 2. Kwa hiyo naweza nikakipunguzia sauti au nikakiongezea sauti hapa. Ndio maana ya hizi namba huku, maana yake hizi zinaenda kuwakilisha kwenye mixer. Ukizima hapa kukawa hakuna namba kabisa, maana yake kitu direct kitakuwa kinalia kwenye upande wa master. So lazima uhakikishe unapangilia namba, na hizi namba ndizo zitakazokuja kusoma kwenye mixer. Kwa hiyo hapa ni channel rack, then hapa ni mixer. Nikutakia wakati mwema, tutakuja kuendelea kujifunza jinsi ya kuendelea nayo sasa FL Studio yako. Kitu cha kwanza nimefundisha channel rack na kazi yake. Hii ndio sehemu ambako utakuja kuweka Vitu ambavyo unataka kuvipiga hapa, na then vitu vyako utavipanga katika mixer kwa kutumia hizi namba. Hizi namba unazungusha tu kuweka hapa, nazungusha, au unaweza ukatype hapa ukaandika, ila sana sana unazungusha tu hapa kwenye, ukizungusha mouse yako hizi namba zinabadilika. Unapobadilisha namba maana yake ndivyo unavyohamisha vitu kwenye mixer yako. Kwa hiyo lazima ufahamu hivi vitu kazi yake. Hii ni mixer, then hii ni channel rack. Lakini kuna vitu vingine hivi tutakuja kuvizungumza baadaye, hivi tutakuja kuvizungumza katika video inayofuata. Nikutakia wakati mwema, goodbye. Kama umejifunza kitu basi unaweza ukadondosha comment yako hapo. Okay, kwa heri.